Unajua kila unachokihitaji kuna mahali kilipo. Si kila kitu kitakufuata ulipo. Kuna vitu vingine Mungu atasema hama, nenda kule vilipo. Sasa Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi. Nchi inahusika na maisha. Alafu anamwambia toka wewe katika jamaa. Jamaa inamaanisha ukoo. Alafu kuna kitu kinaitwa familia. Ndio inaitwa nyumba ya baba yako. Ni watu wa damu moja na wewe. Ni watu wenye agano moja na wewe. Ni watu ambao mnakula chakula kimoja. Ni watu ambao mna mkataba mmoja. Ni watu ambao mna malengo mamoja. Inaitwa familia. Kama kuna miungu kwenye familia, wiki hii tunaikanyaga. Shetani hatakuwa na nguvu tena kwa ajili ya familia yako, hatakuwa na nguvu tena kwenye ndoa yako, hatakuwa na nguvu tena kwenye kazi yako. Alikuwa na nguvu kwa sababu baba yako na mama yako waliteseka kwa tatizo hilo, na wewe akasema na wewe ni wa familia hiyo. Lakini leo na wiki hii nimepewa mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima roho za kuachana zikanyagwe. Lazima mapepo ya mafarakano yakanyagwe. Lazima umasikini wa familia ukanyagwe. Lazima kukata tamaa kwa familia kukanyagwe. Kila adhabu iliyosimama kwenye familia kwenu lazima ikanyagwe wiki hii katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotoa mamlaka, anapotoa authority, maana yake kuna kazi ya kufanya. Na miongoni mwa kazi za kufanya ni kushughulikia haya maovu ambayo Mungu alisema na wapatiliza wana maovu, kizazi cha tatu na cha nne. Lakini nayo furaha pia, tangu leo watu hawatatumia methali hii ya kwamba baba amekula zabibu mbichi halafu mtoto akatiwa ganzi la meno. Sikiliza, anasema waliofanya makosa kwenye familia watakufa wao, lakini sisi hatutakufa, tutaishi, maana ameinuka mwenye mamlaka aliye Jehova, aliye na nguvu. Lazima tutafanikiwa katika jina la Yesu. Hatuwezi kuendelea kushikiliwa na wakati tumeshatoka kwenye hizo familia.